Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi hamdan kathira, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhir nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi al-kiram wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, bado tupo kwenye mwendelezo wa muhadhara wetu wa kauli ya wazi kuhusiana na hukumu ya kuchukua video. Jana tulitaja aqwali za ahli ilm na tukazielekeza nasaha Waislamu bilkhusus salafiyin kunako kumcha Allah Taala na kuyarejesha macho yao kutizama vitabu vya ahli ilmi katika masala haya, hasa hasa kutizama dalili ambazo wamezizungumza, kama tulivyotoa nasaha katika majlisi ya kwanza kwamba marejeo yanatakikana yawe ni kitabu cha Allah Taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Taala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, kizozana kwenye jambo lolote lile, kimasala ya kiitikadi, masala ya kifiqhi, masala ya kimiamala, basi yarejesheni kwa Allah Taala katika kitabu chake na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika uhai wake na katika sunna zake. Kwa hivyo jana tulisoma aqwali za ahli ilm. Leo biidhnillahi taala tutataja baadhi ya shubha ambazo wanashikamana nazo wenye kulijuzisha hilo na kuliruhusu hilo na majawabu kuhusu hapo walipopashikilia. Na hivyo hivyo insha Allah taala kesho tutaendelea pia kutaja shubha na kutoa majawabu yaliyopo katika shubha hizo, katika utata huo au pale walipopashikilia wao. Lakini kabla ya kuanza, nataka nimalizie na aqwali za ahli ilmi, ni nukuu kama kauli mbili hivi biidhnillahi taala. Huenda kwa yule ambaye Allah taala amemtakia kheri akanufaika akizikusanya aqwali hizi na zilivyozungumzwa kwa ufanisi na kwa hujja na kutizama dalili, huenda Allah taala akautia nuru moyo wake akaachana na jambo hili, akabaki katika njia safi salama ambayo maulama wanaitolea maelekezo na wanainasihi njia hiyo tuishike na tubaki katika njia hiyo. Nitanukuu kauli ya Lujna ad-Daima wal-Ifta wal-Buhuth al-Ilmiya. Tanukuu kauli ya al-Lujnatu ad-Daima, kamati yenye kudumu ya al-Mamlaka al-Arabia, kamati iliyosimamiwa na maulama na mashaikh kina Sheikh Bakr Abu Zaid, kina Abdulaziz Ali Sheikh Saleh Fauzan, kina Hudayyan, kina Abdurrazzaq Afifi, kwa usimamizi na uongozi wa Sheikh Al-Allama Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Hawa wanachuoni hawa wa zama zetu waliulizwa masuala kuhusiana na jambo hili la kusawirisha na kuchukua video, kuwachukua mashekhe na mfano wake na sehemu nyinginezo. Limekuja swali wakiulizwa hivi: hali taswiri alladhi tustakhdamu fihi kamera alvideo yaqa'u hukmuhu tahta at-taswir alfotografi, je, kusawirisha ambako kunatumika ndani yake kamera ya video, je, itaangukia hukumu yake chini ya kusawirisha kwa photograph ambayo mmesema haifai? Aljawab, jawabu naam, hukumu taswir bilvideo Hukmu at-taswir al-fotografi bil-mani wat-tahrim li umumi al-adilla. Wakasema jawabu ni ndiyo, hukumu ya kusawirisha kwa video ndiyo hukumu ya kusawirisha kwa photograph. Hukumu yake ni kuzuia jambo hilo na kuliharamisha. Hukumu yake ni jambo hilo linazuiliwa na ni haramu. Kwa nini? Liumumi al-adilla, kwa sababu ya kuenea dalili ambazo zimetangulia. Kullu musawwirin fi an-nar, la'ana Allahu al-musawwirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maneno yako wazi kabisa, liumumi al-adilla, kwa kule kuenea dalili. Na tulisoma aqwali za mashaikh na ulama, kusoma kauli za al-Allama Salih al-Fawzan akieleza namna zinavyoenea dalili katika uharamu wa kuharamisha taswiri na aina zake zote, na akasema kwamba wanaojaribu kufanya falsafa ya kuvua baadhi ya sura bila ya hujja na dalili, haya ni maneno tu farigh, ni maneno meupe matupu yasiyokuwa na mahala pa kushika, hawana dalili. Vile vile Sheikh Bakar Abu Zaid na fatwa yake sitaisoma, ni fatwa ndefu, naye ameeleza pia masala haya haya kwa kauli hii kwamba kwa ujumla hadithi hizi za kukataza taswiri zinakusudia sura za aina zote. Mwishoni akahitimisha akasema wala hakuna dalili ya kuvua baadhi ya sura au baadhi ya taswiri, hakuna hoja wala hakuna dalili. Sura ambazo zitaruhusiwa ni zile za dharura peke yake. Wakaulizwa pia au iliulizwa pia kamati hii swali lingine lifuatalo, nasema hivi, muulizaji anasema qara'tu kitabakum fi tahrimi suwari wa uridu an as'ala bihadha as-sadad fatalama annakum aftaytum bi tahrimi at-taswir fa innahu yujadu naw'un akhar hadithu min at-taswir wa huwa ma nushahiduhu fi at-tilfiziyon wal-video wa ghayrihima min al-ashridati السينمائية حيث تكون صورة الشخص كما يقولون حسية ويحتفظ بها لزمن طويل، فما حكم هذا النوع من التصوير؟ Kwamba tumesoma kitabu chenu mlichoandika na maneno yenu mlioandika kuhusiana na uharamu wa taswiri. Hapa nataka kuuliza swali kuhusiana na maudhui hii. Muda wa kuwa nyinyi mmetoa fatwa ya uharamu wa taswiri, lakini sasa hivi kunapatikana aina nyingine mpya za kusawirisha, nazo ni hizo ambazo tunazishuhudia katika ma TV na mavideo na njia nyinginezo, katika kaseti za sinema, namna panapokuwa mtu anasawirishwa kama wanavyosema wao kihisia, alafu sura yake ikahifadhiwa kwa muda mrefu. Je, ni ipi hukumu ya aina hii ya kisasa ya taswiri ya kutumia kamera na kuchukua video kwa sura hizi mpya? Aljawabu, jawabu, hukumu taswir ya ummu ma dhakartu au ma dhakarta. Hukumu ya taswiri yaenea katika hivi ulivyovitaja, pia katika vitu vya kisasa na ala za kisasa, mitambo hii ya kisasa, hukumu yake ni moja tu. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-lujnatu ad-daima lilbuhuth al-ilmiyya wal-iftah, naib rais lujna, rais udhu hay'at ila akhirih. Ninukuu pia fatwa nyingine ya Sheikh al-Allama Baqiyatu Salaf Al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala katika fatawa za Al-Haram al-Makki aliulizwa suala lifuatalo: ma hukumu taswir al-muhadharat bil-video wal-qanawat al-islamiyya, ni ipi hukumu ya kuisawirisha mihadhara, ni ipi hukumu ya kuichukua video mihadhara ya mashaikh kwa video na channel za Kiislamu? Qala, akasema rahmatullahi ta'ala, hafidhahu Allah ta'ala, qala hafidhahu Allah ta'ala, at-taswiru la yajuz La fi almuhadharat wala fi ghairiha. Akasema taswiri haifai, si mihadhara wala si vitu vingine, si sehemu nyingine, si katika mihadhara wala si sehemu nyingine. At-taswiru la yajuz, kusawirisha hakufai, la fi almuhadharat wala fi ghairiha, si katika mihadhara au kwenye matukio mengine, kwenye hafla, kwenye maharusi, baada ya sala ya Idi na mfano wake. Ikiwa kwenye mihadhara Sheikh asema haifai, basi mimbabi aula iwe haifai kuchukua taswir nje na mihadhara, kama kwenye hafla na sherehe maharusi, au kwenye sherehe ya Idi na mfano wake, kwenye hakiki na mfano wake, kwenye mazishi na mfano wake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirin, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wenye adhabu kali zaidi siku ya kiyama ni al-musawwirin. Kwa ujumla wa hadithi hii. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, man sawwara suratan fi dunya kullifa yawm al-qiyama an yanfakha fihi ar-ruh wa laysa binafikhin. Wa liqawlihi la'ana Allahu al-musawwirin. Al-Sheikh akataja adilla, na ndivyo inavyotakiwa hivyo, kila ukienda unataja dalili. Na ndio maana nikasema atajaribu kutaka kujibu anaruhusiwa, lakini kwa sharti aje na dalili. Sisi tumezivua taswiri hizi kwenye mihadhara, tumezivua taswiri hizi kwenye mahafla, kwenye harusi zetu, kwenye viwanja vya Eid, kwenye misiba, kwa dalili hii na hii na hii. Basi hapo tutaelewana. Lakini kuleta maneno meupe makavu, maneno matupu, Waislamu watawasikiliza na watarudi katika asili ya msingi huu. Kwa hiyo tutawasikiliza, lakini waje katika asili ya msingi huu hapa basi, wanaokwenda nao ahlul ilm. Kisha akasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, at-taswiru kabiratu min kabairi dhunub, taswiri ni katika madhambi makubwa. La fil video wala fi ghairiha wala fil muhadharat, si katika video wala sehemu nyingine, si katika mihadhara, wala fi ghairiha, wala nje na mihadhara, kwenye mahafla na maharusi huko na misiba, kama wanavyofanya mashekhe na maduati. Allah awafikishe na waongoze. Innama dharuriyat allati tahtaju ilaiha, hakika ilivyo taswiri itafaa kwenye dharura tu ambazo unazihitajia wewe katika miamala yako, fi muamalatik, katika miamala yako. Mithlu albitaqa, mfano kupiga picha kwa ajili ya kutengeneza kitambulisho, au jawazi safari, au kwa ajili ya kutengeneza passport, au rukhsa qiyada, au kwa ajili ya leseni. Hadhihi ad-darura, hizi ndio dharura. Qala ta'ala, waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma dhturirtum. Allah ta'ala amefafanua kwenu nyinyi vilivyo vya haramu isipokuwa vile ambavyo mmedharurika navyo, mna dharura navyo. Baada ya maelezo haya na fatwa hizi ambazo mwenye moyo salama na akili timamu zinamtosha kabisa, tutaje baadhi ya akwali walizoshikilia na wakazifanya kama hujja ya kuliruhusu na kulijuzisha hili ambalo wanalifanya. Wametumia akwali za mashaikh na ulama, miongoni mwa hao ni Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Wametumia kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen na fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika siku ya leo mimi nitajibu linalofungamana na fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen peke yake. Wao wanasema Sheikh Ibn Uthaymeen amezivua taswiri hizi za kisasa na vifaa hivi vya kisasa Kwamba hizi haziingii katika zile taswiri ambazo zimekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambazo zinazokusudiwa ni masanamu na mfano wake. Majawabu katika kujibu shubha hii ni majawabu ya aina tatu. Jawabu la kwanza, sisi tumenukuu siku ya kwanza kauli za mashaikh, kauli yake Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Al-Qawaid Al-Muthla akielezea umuhimu wa kuchukua dhahiri ya maneno ya Kiarabu yanavyokuja na kinachoingia kwenye ubongo kwa mara ya kwanza, na kutokuhusisha chochote katika maana yenye kuingia ndani ya tamko hilo ila kwa dalili na hujja katika Qur'ani au Sunna. Kwa hiyo shekhe mwenyewe anasema hivyo kwamba sisi likija neno la Kiarabu au dalili katika aya, katika Sunna likitaja jambo fulani, tusivue kitu fulani kinachoingia katika ujumla wa ile dalili ila kwa dalili mfano wake katika Qur'ani na Sunna. Lakini pia Sheikh Saleh Al-Fauzan tukatoa maneno yake akielezea kwamba kullu musawirin fi nar, katika hadithi Ibn Abbas zinaingia taswiri za aina zote, wala hakuna dalili ya kuvua. Kwa hiyo tunasihi kurejea katika maneno haya ya mashaikh. Lakini pia Sheikh Bakar Abu Zaid, lakini pia Sheikh Zaid Al-Madkhali ana maneno yake hayo, lakini pia Sheikh Humud bin Abdullah Tuwaijiri, Sheikh Al-Albani pia na mashaikh wote na Sheikh Muqbil wamezungumza kwa ujumla hivyo kwamba kilugha, kiakili, kisheria neno musawirin zinaingia sura za aina zote. Jambo la pili twasema kwamba Muislamu yatakana tahadhari na kufuata ruhusa za baadhi ya ulama kwenye baadhi ya mambo. Ruhusa za mashehe katika baadhi ya mambo, mtu akawa anachagua kauli au madhehebu ambayo anaona ni mepesi kwake yeye na anampa wasaa wa kufanya mambo fulani, akaacha kauli na madhehebu yaliyo sambamba na adilla. Kwa hiyo akachagua sehemu ambayo anaona hii ni sahali, itaendana na jambo langu. Kinachotakikana ni kufuata hujja na dalili, hata kama unaona kuna maslahi yako binafsi yanaharibika. Na haya ndio madhehebu ya ahli ilm, al-Imam Shafi'i au al-Imam Malik, Abi Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, wote wamezungumza hivyo. Hasa hasa ukirejea kitabu cha Sifati Salah cha Sheikh Al-Albani katika mukaddima, amenukuu aqwali za hawa maimamu, aqwali za Abi Hanifa, aqwali za Malik, Shafi'i na Ahmad, zikihimiza kufuata kauli ambazo zina uwiano na sunna au na aya na hadithi, na kuacha maneno ya mashaikh na ulama ambayo yanapingana na hadithi na dhahira ya hadithi. Sasa kipengele hiki cha uharamu wa kufuata ruhusa za baadhi ya maulama na tahadhari ya kufuata ruhusa za baadhi ya ulama kwenye baadhi ya mambo ambayo unaona yanaendana na maslahi yako binafsi, ili jambo maulama wamelizungumza kwa ukali sana. Ala sabili almithal, yasikilize maneno ya al-Imam Ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika al-Muwafaqat, anasema tatabbu ar-rukhas huwa mailu ma ahwa'i an-nufus, kufuata ruhusa za maulama ni kumili na matakwa ya nafsi na matamanio ya nafsi. Wewe unaona wepesi uko hapa, usahali uko hapa kwenye fatwa ya Sheikh bin Baz, kwenye fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, basi ukamili huko na ukatetea huko, ukapuuza kauli ambazo zinaonekana zina dalili tena za wazi kabisa, kwa sababu kuna maslahi yako. Hii ni tatabu rukhas. Washar'u jaa bin-nahyi an ittiba'i al-hawa, Na sheria imekuja kutukataza kufuata matamanio. Fahadha mudhadun kadhalika au fahadha mudhadun lidhalika al-asl al-muttafaq alayhi, kitendo hiki cha kufuata ruhusa za maulamaa kwa ajili ya maslahi fulani, wewe unataka umashuhuri watu wakuone, ukafuata kauli ya kina fulani ukaacha akwali zenye dalili mfano wake hivyo, kitendo hiki kinapingana na asli ambayo ni muttafaqi alayhi, wamekubaliana juu yake maulamaa, asli ya kurudi kwenye kitabu na sunna. Wa mudhadun aidan liqaulihi ta'ala, lakini pia kitendo hiki cha kuacha mahala kwenye dalili ukaenda mahala ambako unaona kuna ruhusa na usahali na kuna maslahi kwa ajili yako wewe na unachokitaka, ni kukinzana na kauli yake Taala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, mkizozana kwenye jambo lolote la dini, ni masala ya itikadi, masala ya fiqh, masala ya kimiamala, masala kama haya ambayo yananasibisha na Uislamu na da'wa na dini, basi yarejesheni kwa Allah Taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Akasema in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, kama kweli mnamwamini Allah Taala na siku ya mwisho. Kadhalika al-Imam al-Allama Ibn Qayyim katika Ighatha ana maneno mazuri sana, amenukuu maneno ya Ibn Salah akisema, waman tatabba ma ikhtalafa fihi al-ulama wa akhadha birrukhsa min aqawilihim tazandaqa au kada ay yatazandaq. Waman tatabba ma ikhtalafa fihi al-ulama, yule atakayefuatilia ikhtilafu za ulama kwamba jambo hili lina khilafu bwana, wa akhadha birrukhsa, alafu akachukua mahala penye rukhsa na usahali kwake yeye kwa maslahi anayoyaona, min aqawilihim, katika kauli zao, tazandaka, taingia kwenye uzindiki, kwenye unafiki, au kada ayatazandaq, au atakurubia kuingia kwenye uzindiki. Suleiman at-Taymi ana maana yake anasema, lau akhadta bi rukhsati kulli alimin, lau utachukua rukhsa ya kila mwanachuoni, kwa sababu mwanachuoni fulani kasema ukachukua, kwa sababu mwanachuoni fulani kasema ukachukua, ijtamaa fika sharru kulluhu, zitakusanyika kwako shari zote. Na mfano wake amesema Ibrahim bin Ulayya. Imam Adh-Dhahabi anasema, man tatabba rukhs al-madhahib wa zallat al-mujtahidin faqad raqa dinuhu, yule ambaye atafuatilia rukhsa za madhehebu, kwamba mimi madhehebu yangu ni haya, mimi msimamo wangu ni huu, kwa sababu kuna shekha amesimama hapa, pamoja na kuwa kwamba hawa ni watu na wanakosea kwa jitihada zao, basi mtu mwenye tabia hii dini yake huwa inakuwa ni laini sana, dini yake inakwenda inaharibika. Lazima itafika mahala dini yako itaharibika tu. Ndio kama hivi mnavyoona sasa hivi mambo yamekuwa hayaeleweki, kwa sababu watu wachukua ruksa za mashaikh na ulama, wamesahau msingi ambao ni matini madhubuti, msingi ambao ndio asli, msingi mama wa kurudi wakati wa nizaa na ikhtilafu kwenye kitabu na sunna. Al-Allama wa Sheikh bin Baz alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kama ilivyo katika fatawa yake ya Al-Jami' al-Kabir, alayka an ta'khudha bid-dalil la bir-rukhas, jilazimishe uchukue dalili, si rukhsa za mashaikh na ulama. Kullu madhhab yakunu fihi baadhi al-aghlaq, kila madhehebu panakuwa pana ndani yake kuna makosa. Kwa hiyo usiangalie tu madhehebu yangu ni Shafiia, mimi madhehebu yangu ni Hanabila, madhehebu yangu mimi ni Malikia, mimi ni Hanafia. Kwa hiyo hata ukiambiwa madhehebu ya imam fulani yako hivi kwa sababu ya dalili, sema sisi mashafi tuko hivi. Sheikh anasema alayka an ta'khudha bidalili la birrukhas. Qala ba'd as-salaf man tatabba'a ar-rukhas tazandaqa, wamesema baadhi ya salaf, atakayefuatilia rukhsa za ulama akafanya ndio dini yake na msimamo wake, ataingia kwenye uzindiki, kwa sababu kila madhehebu yana makosa. Fatalibu ilm, haya ni maneno ya msingi haya kwa chukua mwanafunzi, la yatatabba ar-rukhas, asifuatilie rukhsa. Talibu ilmi yataharra dalil, mwanafunzi atakana atafute dalili. Sasa je, vipi wengine ni mashekhe, Wengine ni maustadhi, ni maduati wenye kujipamba na sifa kulingania katika kitabu na sunna, alafu tu ameng'ang'ania kauli ya shekhe fulani na anaona adilla ziko wazi katika kulitaja hili. Mwanafunzi tu mwenyewe hatakani awe hivyo. Mwanafunzi atakana atafute dalili, wayanzur fi aqrab alqawlaini, atizame katika kauli mbili ni ipi ambayo iko karibu zaidi, au alaqwa lidalil, au atizame kauli ambayo ina dalili zenye nguvu. Fayakhudh bima qama alayhi dalil, alafu achukue msimamo kwenye kauli ambayo zimesimama dalili juu yake. La bitatabu'i rukhas, si kufuatilia na kuchukua ruhusa. Sheikh fulani yeye karuhusu bana, kwa hiyo msituseme kwa sababu Sheikh fulani kasema hivi. Sisi tuna fatwa ya Sheikh bin Baz, tuna fatwa ya Ibn Uthaymeen, mbele ya dalili, mbele ya nusus zenye ujumla na kushamiri na kuenea. Mwanafunzi hatakana awe hivyo. Je, vipi shekhe, vipi dai, ustadhi, mwalimu anajinasibisha na dawa hii na ana kituo na msikiti na markazi? Msiba.